Utafiti wa Kilimo na Mifugo nchini Kenya, KALRO, limetoa wito kwa wanabiashara wanaoghushi mbegu zao na kuwauzia wakulima huku wakitumia njia haramu ili kujifaidi. Mkurugenzi wa shirika hilo Daktari Lusike Wasilwa ameelezea kuwa shirika hilo linapania kufungua maduka ya mkulima katika vituo vyao 54 kote nchini ili kuhakikisha mkulima anapata mbegu halisi.
Shirika la Utafiti wa Kilimo na Mifugo nchini Kenya limekashifu kuendelea kugushi kwa bidhaa zao za mbegu na kusababisha wakulima kupata mbegu zisizo halisi. Mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo, Daktari Lusike Wasilwa, anadai kuwa ugushi wa mbegu hizo ndio unaongoza kwa mavuno duni na uzalishaji mdogo wa mazao unaofanywa na wakulima.
People will never believe us. KALRO is a brand. When we sell, we know we're selling the best. Counterfeit are a threat, and that's why we thank God we have institutions like KEPHIS that actually help us in terms of ensuring that we're able to reduce the issues of counterfeits. And as long as farmers know a lot about counterfeits, it will really help us and help them too.
Wasike anadai aina yao mpya ya maharagwe inayotambulika kwa jina Nyota pia imeanguka mikononi mwa wanabiashara laghai wanaotapeli wakulima ili kununua bidhaa hiyo haramu bila kujua.
So we're trying to get our technologies down to the farmer, but ensuring that we give them the correct technologies. For example, when it is seed, you buy seed from KALRO, you have our logo, but also make sure there's a mark from KEPHIS, where when you rub it up and you send it, it confirms that that is the real seed. Because there's a lot of counterfeit seed now. For example, one of our varieties, Nyota, people are cheating. Even when you look at it, it's not Nyota, it's another bean variety we don't know. And they're cheating and farmers are being fleeced. So we're telling them, make sure you get this mark, send it to confirm the true to typeness. And we always advise farmers, don't even throw away that seed packet until you finally sell the either grain or seed if you're producing for us seed.
Hata hivyo, kwa lengo la kukabiliana na ulaghai huu, usimamizi wa kampuni ya KALRO imefungua maduka mengine 16 nchini ili kuhakikisha wakulima wananunua mbegu zilizoidhinishwa kutoka kwa shirika hilo.
KALRO is now in the process of launching Mkulima shops. What we're doing with Mkulima shops is taking our technologies down to the ground to the end user. We've made it possible through 16 of our centers, but we're hoping to one day launch them in all our 54 centers. And we're also working with partners, Agrovets, One Acre Fund, that are also selling our seeds so we can even reach further. One Acre Fund has 350 shops all over the country. So we're reaching out to Kenyans so they can be able to access our technology inexpensively. But even where there's no shop, we're able to send them whatever it is that they are buying, the seed or seedlings, using whatever means they need to for us to use to get it to them at their own cost.
Ni hatua ambayo wakulima wameipongeza kwa kuwa sasa watapata mbegu bora karibu na makazi yao, hasa mbegu za mpunga zilizoidhinishwa na taasisi hii. Ivy Wangulu, Look Up TV.
Naam.